Akili, ni muda wa kulala. Uko tayari kulala? Aha, unataka hadithi kwanza eh? Ehe, nani atakusomea hadithi leo? Oh, ni mama yako. Ha, hii inaonekana kama hadithi nzuri. Watoto, msaidieni Akili kuonyesha sehemu tunapoanzia kusoma. Tunaanza kusoma hapa?
Hapana.
Au tunaanza kusoma hapa?
Ndiyo.
Safi sana Akili. Sasa mama yako anaweza kukusomea. Oh, Akili analala. Oh, Akili yupo Lala Land. Je, ile ni nyumba ya nani?
Aha!
Wazo zuri Akili. Watoto, tupige hodi kwa pamoja. Hodi, hodi, hodi. Akili, nafikiri Bush Baby amefurahi sana kukuona. Hey, ona! Bush Father naye yupo hapa. Oho, kuna nini kwenye kikapu? Ndiyo Bush Baby, kuna karoti tamu humu ndani. Oh, Bush Baby, baba yako anataka uwalishe rafiki zako wazuri hizi karoti.
Wowie!
Akili anataka kuwaona rafiki zako wazuri. Ehe, Bush Baby, unaweza kutupeleka kuwaona?
Wow! Wow, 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 wow. Aha, aha, aha. Mama, mama. Bambaloo, bambala, bambaloo, bambala, da, da. Oh,
Wow, rafiki zako wamependeza sana Bush Baby. Oho, Akili, unataka ufanye nini na sungura? Unataka kuwalisha karoti? Wazo zuri. Ndiyo, sasa inabidi uwahesabu sungura ili ujue unahitaji karoti ngapi.
Oh,
Usijali, tunaweza kuwasaidia kuwahesabu. Watoto, mnaweza kuwasaidia Akili na Bush Baby kuwahesabu sungura?
Yes! 1, 2, 3 fluffy rabbits. 1, 2, 3 fluffy rabbits. 1, 2, 3 fluffy rabbits. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Baby, baby.
Mko sahihi. Kuna sungura watatu. Wazo zuri Akili. Tuwalishe sungura karoti tatu. Watoto, mnaweza kumsaidia Akili kuhesabu karoti tatu za sungura watatu?
1, 1, 2, 2, 3, 3.
1, 2, 3.
Vizuri sana. Mmehesabu 1, 2, 3. Zipo karoti tatu. Sasa tuwalishe sungura. Bush Baby, unapenda yale masikio marefu ya sungura eh? Au Sio?
Aha, aha, I boo.
1, 2.
Vizuri sana Akili. Unaweza kuyahesabu masikio ya sungura pia. Kwa nini usiwaite rafiki zako wakusaidie kuhesabu masikio yote ya sungura? Watoto, mnaweza kuwasaidia Akili na Bush Baby kuwaita rafiki zao?
Happy Hippo! Happy Hippo!
Happy people! Hello!
Hello, Akili. Hello, Bush Baby. Little lion, little lion.
Hey, my lion!
Let's count. Roar! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rabbit ears. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rabbit ears. 6.
Safi sana. Mmehesabu masikio 6 marefu ya sungura.
Yeah! We can count. We can count. Hey!
Hey, Bush Baby ameenda wapi?
I know.
Wazo zuri Happy Hippo. Mnaweza kufuata nyayo za Bush Baby ili kumpata.
I'm a boo.
Bush Baby, umependeza kama sungura mdogo mzuri.
How about me?
Oh, Bush Baby anataka tuyahesabu masikio ya sungura tena.
Uh-huh, uh-huh.
Let's count.
Watoto, mnaweza kutusaidia kuhesabu masikio marefu ya sungura?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Yay!
Akili.
Mother?
Ndiyo Akili, mama yako anakuita. Ni muda wa kutafuta Supalulu na kurudi nyumbani. Oh, umempata Supalulu? Oh, lakini sungura wanazuia njia. Wana huzuni eh? Kwa sababu inabidi uondoke Akili. Masikio yao yamelala. Labda ukihesabu masikio yao yatasimama na sungura watafurahi tena.
Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rabbit ears. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rabbit ears. 6. 6.
Ndiyo, kuna masikio 6 ya sungura. Sasa ni muda wa Supalulu kukupeleka nyumbani Akili.
Bye, little lion. Bye, Happy Hippo. Bye, Bush Baby. Bye, Akili.
Bye-bye, Kiwi.
Leo Akili atafurahia sana kuwahesabu wanyama wote wadogo anaowaona. Anajua safari nyingine nzuri inamsubiri Lala Land.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet.
Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo? Herufi le, herufi le, herufi le, herufi le, nionyeshe herufi le.
L, L, L.
Watoto, herufi le inatoa sauti yake le. Nadhani inataka kutusalimia.
Tusalimie herufi le basi.
Mambo herufi le.
Herufi le inaenda kuchunga ng'ombe wake leo. Herufi le, umesahau kitu? Oh, herufi le imepoteza fimbo yake ya kuchungia. Watoto, mnaweza kuisaidia herufi le kutafuta fimbo yake ya kuchungia?
Ndio.
Tuisaidie herufi le kutafuta fimbo yake. Inyosheni vidole fimbo ya herufi le. Kazi nzuri, mmepata fimbo ya herufi le. Sasa herufi le iko tayari kuchunga ng'ombe wake.
L L L. L L L L.
Lakini leo herufi le inahitaji msaada wenu wa kuchunga ng'ombe wake. Twendeni tukaisaidie. Watoto, chukueni fimbo zenu kwa ajili ya kuchunga na sema le mkitembea kama herufi le.
L L L.
Watoto, mko tayari na fimbo zenu?
Ndio.
Haya, twendeni.
L L L L L L L L L.
Ona, ng'ombe wale pale, tunawakaribia. Tutembee kwa haraka sasa.
L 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 L.
Vizuri sana watoto, tumefika sasa. Jamani, kuna ng'ombe wengi hapa. Herufi le hajui ng'ombe wake ni wapi. Usijali herufi le, tutakusaidia. Watoto, tuisaidie herufi le kupata ng'ombe wake. Nyosheeni vidole ng'ombe wenye herufi le. Hii ni herufi le?
Hapana.
Je, hii ni herufi le?
Hapana.
Na hii je?
Ndio.
Safi sana. Ila ngoja, bado kuna ng'ombe mwingine mwenye herufi le. Mmemwona? Mmeweza! Mmepata ng'ombe wote wawili wa herufi le. Ona, wana umbo la herufi le juu yake.
Yeah!
He, ng'ombe wanaipenda sana herufi le. Herufi le, unafanya mazoezi kwa ajili ya ngoma mchana huu?
L L L.
Ngoma itaanza muda si mrefu. Twendeni. Watoto, chukueni fimbo zenu za kuchungia tena, tuipeleke herufi le kwenye ngoma. Haya, twendeni sasa.
L L L L L L L L L.
Herufi le, umeona nini?
L L L.
Herufi le inasema imeona rafiki yake Bile. Inaonekana Bile haijatuona. Hebu tunyosheni kidole Bile ili tuione. Ipi ni Bile? Inafanana na rafiki yetu herufi le. Kazi nzuri watoto, Bile inakuja sasa. Herufi le na Bile zinaweza kucheza kwa pamoja. Tucheze wote ngoma na herufi le. Oh, Bile na rafiki yetu Le zimesahau ngoma ya herufi le. Watoto, zionyeshe njia ya ngoma ya herufi le. Andaeni vidole vyenu kuzionyesha njia. Tunaanza juu kabisa, kisha tunashuka chini na kukunja kidogo. Herufi le. Mmeweza. Sasa tucheze wote ngoma ya herufi le. Ni herufi le, tucheze wote le. Ni herufi le, le. Ona, ng'ombe nao wanataka kucheza ngoma ya herufi le pia. Watoto, mnaweza kuwaonyesha ngoma ya herufi le tena? Tunaanza juu kabisa, kisha tunashuka chini na kukunja kidogo. Herufi L. Ni herufi L, tucheze wote le. Ni herufi L, Le. Sasa ni muda wa Bile kurudi nyumbani.
Kwaheri Bile.
Herufi L imechoka sasa. Wote tuseme usiku mwema.
Usiku mwema herufi L.
Mimi ni herufi L. Ninatoa sauti L.
Mama, mama, sikiliza.
Ehe.
A, B, G.
Safi sana mwanangu. Tena kuna kitu nimekiona hapa kitakusaidia na utakifurahia.
Wajua shule zinakaribia kufunguliwa? Hivi mwanao yuko tayari? Anza kumfundisha alfabeti kwa kutumia app yetu mpya ya herufi na Akili inayopatikana sasa bure kupitia Google Play. App hii itamwonyesha mwanao jinsi ya kutamka herufi na maneno kwa Kiswahili fasaha. Kwenye menu kuu ya simu yako, nenda kwenye Play Store kama hivi. Kwenye sehemu ya kutafuta, andika herufi na Akili na utaona app yetu. Bonyeza install na app itaanza kudownload. Ikimaliza, utakuta app kwenye menu kuu. Fungua app na ufurahie herufi na Akili.
Eti tule embe, veni familia, furahi familia, gauni, gauni, heli kwa hatua, hesabu hatua.
Kumbuka, app hii inapatikana bure. Unangoja nini? Itafute sasa, umpe mwanao mwanzo bora wa elimu.
F, G, H, tujifunze kwa furaha. Boop-de-doo, flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go!
Mambo namba 9, ona inashuka, itatufundisha namba 9. Ana kichwa kikubwa na mkia mrefu, 999, namba 9. Cheza na 9, ruka na 9, cheza na 9, namba 9.
Yeah! Yeah! Ni namba tisa, namba tisa.
Watoto, ni muda wa kucheza na namba 9.
Yeah!
Ona soksi nimezianika, tuzihesabu, kumbe ziko 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yeah, jamani kengele, hebu sikiliza, inapiga mara 9. Ona ua la maajabu lina petali 9, tuzihesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yeah.
Ana kichwa kikubwa na mkia mrefu, 999, namba 9. Cheza na 9, ruka na 9, cheza na 9, namba 9.
Yeah! Yeah!
Nyota zinang'aa juu angani, ziko 9, hesabu nami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yeah.
Kwa heri namba 9, ona inapanda, imetufundisha namba 9. Usiku mwema namba 9.
Moja, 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 mbili, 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 tatu, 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 nne, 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 tano, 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 moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, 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 sita.
3, 4, 5. Ghafla akajikwaa na kuanguka chini. Lakini nyani hakusimama, alianza kulia. Alishika goti lake. Nilijua alikuwa ameumia. Sipendi kuona rafiki yangu akilia. Inanifanya kuwa na huzuni. Nilitaka kumsaidia nyani ajisikie vizuri. Nilimsogelea nyani na kumkumbatia. Bush Baby naye alitaka kumsaidia nyani kujisikia vizuri. Alimsaidia nyani kufuta machozi yake. Kwa pamoja tulimnyanyua nyani. Nyani aliacha kulia, lakini bado goti lake lilikuwa linamuumiza. Nilitaka kumsaidia nyani kujisikia vizuri. Niliangalia goti lake kwa makini. Nyani alikuwa amejikata kwenye goti na damu ilikuwa inatoka. Nilijua alikuwa anahitaji msaada wa mtu mzima. Mimi na Bush Baby tukampeleka kwa Bush Father. Bush Father alisema tumefanya vizuri kumpeleka nyani kwa mtu mzima kwa sababu aliumia. Bush Father alisafisha goti la nyani na kufuta damu yote. Nyani alikuwa anajisikia vizuri. Alianza kutabasamu tena. Nawapenda sana rafiki zangu. Sisi tunajua kwamba mmoja akiumia, tunaweza kumsaidia kujisikia vizuri. Saa nyingine inamaanisha kutafuta msaada wa mtu mzima.